Mtu wa Mungu, nataka nichukue nafasi hii katika jina la Yesu nikualike kwa ibada zetu za katikati ya wiki, that is kuanzia Jumanne, that is on Tuesday from Friday, ya kwamba tuko na ibada kuanzia saa 6:30 mpaka saa 8 hapa katika nyumba ya Bwana. Tunaamini ya kwamba Bwana yeye atatenda na atajibu kila ombi ambao tunaomba mahali hapa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wako 42, maandiko yanasema, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and in the breaking of bread and in prayers. Waliendelea. Kanisa la kwanza walikuwa ni watu wa kutafuta neno, wa maombi, watu wa ushirika, walikaa pamoja. Na kwa sababu hiyo nasi uyaia, usikae nyumbani julingilanjawa, tunakualika uje uone the manifestation of the Spirit of God, uone vile Mungu ataendelea kutenda. Na mstari wa 46 maandiko yanasema, and they continued daily with one accord in the temple. Kanisani hapo, tuko hapa, tunadumu hapa miguuni pa Yesu, tukimwambia Bwana onekana, tusaidie, tunamlilia Bwana. Mambo nyakati ni mbovu sana watu wa Mungu. Nyakati ni mbovu sana watu wa Mungu. Tuko hapa tumulilie Bwana, tumwambie Bwana tusaidie. Onekana, onekana kwa maisha. Wasio na kazi wakapate kazi, wasio na familia wakaolewe, wale wamevunjika moyo Bwana akawaponya, akawagange. Maana yake ni Mungu ambaye ako karibu nasi, na ninajua ya kwamba Mungu atakutenda wema katika jina la Yesu. They were praising God, mstari wa 47, and having favor with all men, and the Lord added to the church daily as them those who are saved. Hapa tunaona watu wanaokoka, watu wanakombolewa, wanapona hapa. Wewe usikae nyumbani na shida, usikaa huko umenuna ati mambo haiendi vizuri. Letee Yesu. Alisema nileteni mizigo mizito nami nitawapumzisha. Kuna Mungu ambaye atakupumzisha, atakuondolea mizigo na atakupa amani na atakupa kibali unapomwangalia yeye. Si nikukaribishe tena na ukuje na rafiki. Come expecting from the Lord, for it is possible that which is impossible with men, it is possible with
Mtu wa Mungu, nachukua nafasi nikualike katika ibada zetu za mwezi wa 10. Tumetoka mwezi wa 9 tunaingia mwezi wa 10. Mwezi wa 10 ni mwezi wa manifestation, udhihirisho. Bwana Mungu ajidhihirishe ndani yako, kama vile mama hubeba mimba miezi 9, na baadaye mwezi wa 10 ni mwezi wa kudhihirisha, wa kuzaa, ya kuleta uhai, wa kuleta uzima. Na wewe natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba mwezi wa 10 ukalete faida, ukaongezeke, ukapanuke, ubarikiwe biashara zako, kazi yako, upate neema na kibali katika jina la Yesu. Na kualika katika ibada zetu za mwezi wa 10, ukuje tushuhudie makuu na mema ya Bwana. Tazama nafanya jambo jipya. Isaya anasema hivi 43. Tazama nafanya jambo jipya. Je, utaiona lichipuka? Unaiona vile Mungu anatenda? Njoo katika ibada tushuhudie ukuu wa Bwana na uwezo wa Bwana na baraka za Bwana. Ibada za mwezi wa 10, natangaza utabarikiwa, natangaza uone Mungu, natangaza ufunguliwe, natangaza kupanuka, natangaza kuzaa rabawa useka kiroho na mwili kaongezeke kwa jina la Yesu Kristo. Tuko hapa BH MEGAH CHURCH Christian Fellowship hapa BH. Njoo ibada ya mchana kuanzia saa 6:30 mpaka saa 8. Ukikosa hiyo jioni, usilale pasipo kuja ibada. Ukuje tushuhudie mema ya Bwana kuanzia saa 12 mpaka saa 2 tuko hapa. Tuone matendo ya Bwana. Anasema anafanya jambo jipya, jambo jipya katika maisha yako. Njoo uone mkono wa Bwana, njoo uone baraka za Bwana, njoo upate kibali cha Bwana, njoo upate neema ya Bwana, njoo uondoke na baraka za nyumba yako, watoto wako na biashara yako. Si Mungu akubariki. Tuonane mwezi wa 10 kuanzia kesho tarehe 1. Na kwa wale ambao hawataweza kufika kwa sababu ya distance, shughuli za kila siku ya maisha, na wewe unatufollow katika mitandao yetu, katika Facebook na YouTube, nataka nikuombee baraka za Bwana siwe pamoja na wewe, ya kwamba Mungu aonekane kwa maisha yako.
katika jina la Yesu. Amini pamoja nami. Baba, kwa jina la Yesu naweka mtazamaji mahali popote alipo, in the continent of Africa, in Africa, in Europe, in Asia, in America. Bwana majeshi ukambariki. Tunapoingia mwezi wa 10, let them be manifestation. Baraka za Bwana, neema ya Bwana, kibali cha Bwana kiwe juu ya maisha yako. In the mighty name of Jesus, natangaza uongezeke, natangaza ulinzi wa Bwana, milango iliyofungika mbele zako ikawa in the name of Jesus. Pokea neema na kibali cha Bwana kikubebe katika mwezi wa 10, ushinde na ubarikiwe. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Na pia nataka niseme hivi ya kwamba hapa Betheli, hapa MEGAH Church, hapa Bethel Worship Center, yani tuko na mipango na tumejiandaa kuanzia kesho tarehe 1 mpaka Sunday, 5 days prayer and fasting. Tuko hapa, wachungaji wako hapa, leaders wako hapa, wamama wako hapa, wazee, wewe ukitoka kazini pitia hapa, tunatamatisha hapa pamoja, maana Mungu atakubariki. We are believing God for a major breakthrough. Breakthrough. Unajua nalo sema hivi, mtu wa Mungu, wakati Daudi aliua Goliathi na akamkata kichwa, vita haikuishia hapo. Majeshi wote wa Israeli walifuatana wakawafukuza na wakachinja na wakapiga, wakawafukuza katika mpaka katika mbonde ya Ekroni. Lazima tufuate maadui, tuwapige, tuwaangamize, tuwafukuze mbali ili tuwe na ushindi. Si Bwana majeshi akubariki unapofika. Neema ya Bwana iwe juu ya maisha yako. See you there in Jesus.